Karibu kuifuatilia leo tena Masifa Entertainment TV. Ni kwa lile lengo tu la kukujuza taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na sanaa. Ndio maana tena leo tumekutana mimi na wewe ili nije kukupasha kile ambacho kinajiri kwa leo hii. Nikujuze tu kuhusiana na mziki wa Bongo Flava kwa siku ya leo, kama utakuwa hujajutia sana mziki wa Bongo Flava mpaka hapa ambapo umefikia, ni kama tena vita ya Diamondplatnumz na Alikiba imeanza upya. Imeanza upya tu baada ya Diamondplatnumz kuachia ngoma yake video ya Iyo pamoja na Alikiba kuachia ngoma yake ya Jealous ambayo amemshirikisha Mayorkun kutokea pale pande za Nigeria. Sasa vita imekuwa kubwa sana kuanzia huko YouTube ambako mpaka sasa hivi bado Alikiba anakimbiza kuwa na viewers wengi huko YouTube, akifuatiwa na Diamondplatnumz. Kwa upande wa viewers basi tukiangalia hapa, Alikiba ngoma yake ina siku mbili ina viewers milioni 3, zaidi ya milioni 3 hivi, na ina likes kama 55, 55,000, alafu ina comment 29,000. Okay, tukija kwa upande wa Diamondplatnumz, yeye ngoma yake ina siku 3 alafu ina viewers milioni 2.9 huko kwenye mtandao wa YouTube na ina like 88,000. Tukija kwa upande wa comment, ina comment 13,000. Hivyo ni vitu ambavyo bado vinaendelea huko kwenye mtandao wa YouTube siku hizi, na bado hawa jamaa wanaendelea kukimbizana siku baada ya siku, every day wanazidi kufanya makubwa na wanazidi kuonyesha ukubwa wao, lakini vita imekuwa kubwa kutokana tu na ngoma zao hizo. Upinzani mkubwa kati ya ngoma zao hizo mbili umeleta vita, umeinua mijadala mikubwa, huku kila mmoja akimtupia dongo mwenzie, Huku kila mmoja yani haki ongea kwake kuhusiana na mwenzie. Tukiangalia upande wa Diamondplatnumz ambaye yeye amekuja kuiposti siku ya jana, amekuja kuiposti video ya Mwijaku ikimuonesha Mwijaku akicheza ngoma hiyo ya Iyo, alafu kwenye caption yake akaandika hivi: real definition of a hit song na wimbo pendwa, ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi. Akaweka hashtag Iyo challenge, akaweka hashtag Iyo. Hicho ni kitu ambacho kimewapa maswali watu wengi na kuonesha namna gani kuwa jamaa ameongelea zaidi kuhusiana na Alikiba kuwa ananunua viewers. Hilo ni jambo ambalo watu wengi walishuku kuwa huenda jamaa atakuwa anamuongelea Alikiba na kusema kuwa Alikiba ananunua viewers. Ni kitu ambacho tu watu wamekuja kuongea kutokana na hiyo post. Lakini baada ya jamaa kuposti hivyo, ilikuwa tu ni baada tu ya masaa machache hivi. Hapo hapo kwenye dakika chache pia Alikiba naye akaja kuposti, alafu akaandika hivi: don't get jealous, akimaanisha kuwa usiwe na wivu. Unaona? Yaani hapo kuna kama upinzani fulani, kuna vita fulani ambayo tayari imekuja kujiinua tena upya, yani vita imekuja upya upya kabisa. Alafu tukija kuangalia kiupande wa wana King, hii nani page ya Instagram ya Kings Music Records, wao pia walikuja kuposti video fulani hivi. Alikiba alikuwa kwenye interview, alafu akakata kipande kimoja hivi Alikiba sehemu ambako anacheka, wakaandika hivi: wapenda namba leo hawazitaki, wamepaniki. Afu wakaweka emoji za kucheka, dozi itaendelea, vumilieni, feel the music, enjoy art and don't get jealous. Unaona, hayo ni mambo ambayo yanaendelea huko mtandaoni. Vita ni kubwa kati ya Diamondplatnumz na Alikiba kutokana na ushindani ambao wako nao kwa kipindi cha muda mrefu, ni miaka mingi sana. Sema kidogo ilikuwa kama inazimazima bifu yao, lakini kutokana na hizi ngoma mbili ambazo wamezifanya, kila mmoja amefanya ngoma yake, inaleta kitu fulani ambacho ni kama bifu tena. Imeanza vita kubwa kwenye mziki imeanza. Na sasa hivi sijui kwa upande wako wewe una lipi la kuongea kuhusiana na hili ambalo linaendelea huko kwenye mtandao. Mitandao siku hizi imekuwa ni njia sahihi ya kupambana kwao. Sasa kila mmoja anatumia mbinu zake, kila mmoja anatumia njia zake ili angalau aonekane yupo juu ya mwenzie, na hakuna ambaye ana Hitaji hawe chini ya mwenzake, ndio maana bado vita inaendelea every day. Sasa drop comment yako hapo, alafu lete maoni yako kuhusiana na hili ambalo linaendelea, vita kati ya Diamondplatnumz, na tujue ni kipi ambacho wewe labda unafikiria na huko kwa upande wa mtu gani. Je, kweli Alikiba ananunua viewers au Diamondplatnumz ananunua viewers au inakuwaje hapo sasa? Drop comment yako, usisahau kulike, na kama bado hujasubscribe, subscribe Masifa Entertainment ili uwe unapata kila story ambazo tutakuwa tunakusogezea kuhusiana na sanaa kiujumla ulimwenguni pote. Sisi tuko kwa ajili yako ili upate vyote kuhusiana na sanaa. Njoo huku, hapa ndo nyumbani ambapo utapata kila jambo kuhusiana na sanaa. Asante na tuwe pamoja, usikose kuacha comment yako pia na like.